Mei 25 mwaka 2003, ndege aina ya Boeing 727 iliyosajiliwa kwa namba N844AA iliibiwa Quatro de Fevereiro Airport, Luanda nchini Angola mchana kweupe, na wanaodaiwa kuiba ni Ben Padilla na John Matantu. Padilla alikuwa ni rubani wa Kimarekani na pia injinia wa ndege, wakati Matantu alikuwa ameajiriwa kutoka Kongo kama fundi wa ndege, na hamna kati yao aliyekuwa na leseni ya kuendesha ndege hii ya Boeing 727. Wanaume wote walioingia kwenye ndege hii walikuwa wakifanya kazi katika shirika la Angola Mechanics kwa kuibadilisha ndege hii kuwa ya kubeba mafuta. Kwa mujibu wa mamlaka za Kimarekani, Padilla ndiye aliyekuwa akiongoza ndege hii, na ndege ilianza kujiburuza taratibu kiujanja ujanja bila ya kufanya mawasiliano yoyote na mnara wa kuongoza ndege. Maafisa wawili wa mnara wa kuongozea ndege walipoona ndege hii ikikaribia runway, yani njia ya kurukia ndege, wakajaribu kufanya mawasiliano na marubani waliokuwa wakiendesha ndege hii bila mafanikio yoyote. Ndege ikaingia kwenye runway bila ruhusa ya waongoza ndege kwenye mnara. Bila kuwasha taa, ndege hii ilipaa na kuelekea kusini magharibi, ikipaa juu ya bahari Atlantic kabla ya kutokomea kusikojulikana hadi leo. Ndege hii ilijazwa mafuta kiasi cha lita 53,000 ambayo yangewezesha kufikisha ndege hii umbali wa kilomita 2400. Tangu iliporuka wakati huo, ndege hii haijawahi kuonekana wala marubani wake hawajawahi kuonekana mahali popote pale. Na hata mabaki ya ndege hii hajawahi kuonwa mahali popote, sio baharini wala nchi kavu. Msako na upelelezi mkali ulifanywa na mashirika mbalimbali ya Kimarekani kama FBI na CIA na mashirika mengine binafsi ya serikali, lakini hakuna aliyefanikiwa kujua hasa ndege hii ilipotea wapi. Na mpaka leo tunavyoongea, walioiba ndege hii hawajawahi kuonekana mahali popote. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV.